الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darsa yetu iliyopita siku ya jana tulizungumzia kwa kirefu aya ya 33 ya suratu Yasin na aya ya 34, na leo insha Allah tutakuwa na kisimamo katika aya ya 35, taban kinachohitajia maelezo kidogo, lakini mukhtasari wa yale tuliyoyazungumza jana katika darasa yetu, tulizungumza ile dhana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka vitu anwai katika daraja zote, katika daraja ya vyakula, wadudu, wanyama, binadamu na hata tamaduni za binadamu. Na tukaona kwamba diversification, kuwepo na atanawu, vitu kuwa anwai mbalimbali, ni moja katika ishara na kitambulisho cha Mwenyezi Mungu. Ilikuwa inatosha kuwafanyia binadamu aina moja tu ya chakula, aina moja tu ya maji, aina moja tu ya wanyama, aina moja tu ya lugha, mtazamo mmoja tu katika maisha, rangi mmoja ya binadamu, wote wakawa wanafanana. Lakini kafanya taswira hiyo na anatutaka tutaamal na tutafakar na tuzingatie hilo kwamba ni katika sanaa ya Mungu inayomtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila aina katika anwai zote, katika daraja zote ina maslahi na binadamu, na kutoweka kwa aina yoyote ina maana ni kutoweka kwa moja ya manufaa na maslahi ya binadamu ili kuendelea kuishi maisha mazuri. Haya ndiyo ya msingi katika yote tuliyozungumza na aya zote tulizozungumza. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Katika ishara na alama za kumtambua Mwenyezi Mungu ni kuumba mbingu na ardhi, na tofauti, kuumba tofauti ya ndimi zenu na rangi zenu. Hakika katika hilo kuna ishara, lakini kwa watu wajuzi wenye kutafakari na kufikiria. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema.
Kwa hivyo ukijinyima fursa ya kuona haya, unajitoa mwenyewe kuwa ni miongoni mwa wale alalimina, wajuzi ambao wanaweza kumuona Mungu kupitia diversification, atanawu, katika level yote. Haya ndio tuliyozungumza katika darasa iliyopita. Kwa hiyo tulisoma aya wa ayatun lahumul ardhul maitatu, na katika alama na ishara yao wakanushaji ya kumtambua Mungu ni kuwepo kwa ardhi mayit. Ahyainaha, tumeifufua, tumeihuisha. Wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka. Faminhu yakulun, basi wakawa wanakula kutokana na nafaka hiyo, wakanushaji hasa na wasiokuwa wakanushaji. Kisha Mungu akasema waja'alna fiha jannatin, na tukaweka katika ardhi, tukaumba katika ardhi jannatin, mabustani na mashamba na forest mbalimbali. Ja'alna, sisi tumeumba. Katika maana ya ja'ala ni khalaqa, kwamba na tukaumba katika ardhi humo jannatin min nakhilin, ni forest, ni mashamba, ni bustani, lakini za mitende, wa anabin, na zabibu. Hii ni mifano tu. Mungu anasema wafajjarna fiha min aluyuni, tukabubujisha humo mito na chemchem, na kwa lugha nyingine maji yenye kutembea. Kwa nini? Liyakulu min thamarihi. Hapa ndipo ambapo tulikomea katika darasa yetu iliyopita. Kwa nini kafanya vyote hivyo Mwenyezi Mungu? Kwa ajili ya khidma ya kumhudumia kiumbe mmoja anayeitwa binadamu, ili ale katika matunda yake. Na kwa sababu hiyo diversification yote iliyokuwepo ni kwa ajili ya khidmatul insani, kumhudumia binadamu. Binadamu ambaye ni khalifatullahi fil ardh, ndiyo mwakilishi wa Mungu, amepewa mamlaka na utawala katika ardhi hii, katika dunia hii. Kwa hiyo sakhara lakum ma fil ardi jamia. Na ndiyo tukasema kwamba kutoweka kwa lugha tu kuna madhara kwa binadamu, kwa sababu ni kutoweka kwa civilization, ustaarabu wa kibinadamu ambao una maslahi na binadamu wote kwa ujumla. Sasa kwa nini vyote hivi? Liyakulu min thamarihi, ili hawa binadamu hawa wakanushaji wale katika matunda yake. Kwa hivyo umehudumiwa na Mwenyezi Mungu, unachotakiwa umuone Mwenyezi Mungu katika hilo. Na ndio Mungu akituambia katika Qur'ani, katika aya mbalimbali, kwa mfano katika surati Abasa, falyanzuril insanu ila ta'amihi, kwamba binadamu na azingatie kile chakula chake, yani akifanye ni darsa, ni lesson, ni sehemu ya mazingatio. Umekaa mezani pale, Masha Allah, hasa katika Ramadhani hii meza imepambwa. Hapa kuna chakula cha nafaka, hapa sijui kuna chakula cha mizizi, hapa kuna matunda haya, kuna hiki na kile. We kazi yako nkunyoosha mkono usogezewe hiki na kile. Lakini Mungu anakuambia falyandhuril insanu ila alalimina, waliotajwa katika Qur'an ni wale ambao hata wanapokula wanatafakar. Falyanzuril insanu ila ta'am anna sababna almaa sabba, kwamba sisi tulimimina maji kwa nguvu. Havikuja hivi hivi tu, vimekuja kwa sababu Mungu kavileta. Sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha, na tukaipasua ardhi kwa nguvu ili ile punje iweze kutoka, pakatokea mpasuko. Punje ikapasua uso wa dunia kidogo, ikaweza kutoka. Na kama ni mche uliopandikizwa, basi kila unapokuwa unaipasua ardhi zaidi, unaitanua ardhi zaidi.
Mungu anasema thumma shaqaqna al-ardha, tukaipasua ardhi. Tukishaipasua ardhi ni kwamba kilichomo kinaendelea kukua ili kiweze kufikia mahala. Safari yake kubwa ni kwenda kumhudumia huyu binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habban, tukaotesha katika ardhi hiyo punje nafaka. Lakini haikutosheleza tu. Mungu anasema wa inaban wa qadba, na zabibu, lakini na mimea ya majani kama mboga mboga za majani, wa zaitunan wa nakhla, lakini vile vile na mizeituni na mitende, wa hadaika ghulba, na mabustani ambayo na mashamba ambayo misitu yake imejaa ni minene, lakini wafakihatan wa abba, tumeweka vile vile matunda na malisho ya wanyama, mataan lakum, kwa manufaa yenu, wali an'amikum, mataan lakum fakihatun li an'amikum abba. Lakini hii ni mifano tu, yani Mungu anakupa sampuli tu, wewe ongeza zaidi ya mizabibu, mitende, ongeza ndizi, ongeza sijui maparachichi, ongeza sijui mananasi, ongeza machungwa, ndimu, malimao na vingine vyote unavyovijua. Lakini Mungu anataka kusema anna sababna almaa sabba, sisi ndio tumefanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwa nini liyakulu min thamarihi? Sasa mahali ambapo tunahitajia tuwe na kituo kidogo leo hii ni hapa katika aya hii. Mungu anasema liyakulu min thamarihi wama amilathu aidihim. Hii ma ambayo itatusimamisha leo hii katika darasa yetu kirefu inaweza kuwa na maana mbili. Kwa maana ya ma kanushi, yani kwamba vyote tulivyovitaja huko juu, wama amilathu aidihim, mikono yao haikuvifanya. Aliyefanya ni nani? Ni Mungu. Hivi vyote, wa ayatun lahumul ardhul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun, vyote hivi, kuwepo na mitende, kuwepo na zabibu na mengine yote, ma amilatuhu aidihim, si mikono yao iliyofanya hivyo. Aliyefanya ni nani? Ni Mungu. Sasa ikiwa ma kwa maana ya kanushi, kuna maelezo marefu, kwa sababu bila shaka wewe unakwenda shambani unalima na mara nyingine unamwagilia. Kwa hiyo kuna maelezo kwamba vipi mikono yetu haikufanya. La, ikiwa ma ni mausula kwa maana walladhi amilathu aidihim, kwamba tumevifanya hivi na vile ambavyo mikono yao imevifanya. Pia pale kuna mazungumzo marefu, lakini tutizame hii maana ya kwanza ya kuwa ma ni kanushi, kwamba yote yaliyotajwa kabla ya hapo haikufanya hayo mikono yao, aliyefanya Mungu. Swali, kwa hivyo Mungu peke yake ndiye aliyefanya, binadamu hakufanya. Na hapa tunarejea katika surati Al-Waqi'a, msikilize aya za Mwenyezi Mungu. Afara'aytum ma tahruthun, je, mmeviona mnavovipanda? Vile mnavyovipanda mmeviona, mmeviangalia, mmevizingatia? A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ni nyie mnaviotesha au sisi ndo tunaviotesha? Kweli umekwenda wewe ukalima shamba lako, pengine ukapitisha trekta, ukatengeneza mazingira mazuri, ukachukua mbegu, ukatia dawa, ukachimba mashimo, ukafunika, pengine ukamwagilia. Lakini Mungu anauliza katika Suratul Waqi'a, anauliza hivi, afara'aytum ma tahruthun, Je, mmeviona vile ambavyo mnavipanda? Kwa lugha nyingine, mmevizingatia mkavitizama kwa umakini? A antum, je ni nyie, tazraunahu, mnavifanya vimee vikue, am nahnu zariuna, au sisi ndio tunaviotesha? Kisha Mungu anasema katika aya tuliyosoma, anna sababna almaa sabba, mpaka mwisho wa aya katika surati Abasa. Katika hili kuna mambo ya muhimu sana ya kuzungumza, na nitaomba tuwe makini, na nafurahi kwamba kuna vijana wa vioni wazitafute hizi dhana, wazitafute, wazifanyie ikiwezekana assignment, waweze kupata picha na taswira kuhusu hii dhana ambayo tunataka kuielezea hapa, kwa sababu ni dhana ya kifalsafa, tutairahisisha itafahamika, na ni dhana iliyojadiliwa tangu kabla ya kuzaliwa Kristo, na ni dhana ambayo Uislamu nao una mtazamo wake. Wewe unakwenda unalima, na si kulima tu, wewe unataka kuwa tajiri, ni suala la kunyanyua mikono tu ukaomba Mungu akufanye ni tajiri, ukawa ni tajiri. Mbali na hayo yote, leo hii kuna maradhi pia kama haya maradhi yanayosumbua ulimwengu, ni suala la kunyanyua mikono kaomba dua, kisha Mungu akaondosha. Tunachotaka kuzungumza hapa ni ile kanuni inayoitwa kwa Kiarabu ambayo ni falsafa hiyo ya asababiyya, kanunu asababiyya. Ni falsafa na ni principle inayohusu dhana ya causation, causality au causal effect relations. Nadhani vijana katika vyuo wanasoma haya kwa sababu imo katika suala la kihistoria, suala la kijamii, suala la kibiolojia. Hakuna anga ambayo haijaingiliwa na concept hii ya causal effect relation au causality au causation. Na Waislamu wana tatizo kwa sababu ya ikhtilafu za nini? Za akida yao, maashaira, maimamia, watu majabria, watu wanaoamini sijui almatorodia na wengine. Katika ikhtilafu za akida zao zinasababisha vile vile wao na mtazamo katika dhana nzima ya causation. Sisi tunaamini kwamba, ambao ni akida sahihi ya Kiislamu, kwamba mfanyaji mkubwa ni Mungu, na kwamba katika kila jambo katika maisha yetu Mungu kaweka kanuni kwamba kuna sababu na musabbab, kwamba kila kitu kina sababu yake, hakuna kinachofanyika bila sababu, kwamba anayekuruzuku ni Mwenyezi Mungu, lakini hakuletei riziki kutoka mbinguni moja kwa moja ikakushukia. Lazima ufanye jitihada kuiendea ile riziki, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe. Sasa kuna wanafalsafa mbalimbali walokanusha kanuni hii na kuna wengine wakaikubali. Sisi Waislamu tunakubali kwamba ipo, lakini kwa sharti la kwamba hii chain, mnyororo huu wa kwamba kitu kimoja kinasababisha kingine na hicho kingine kinasababisha kingine na kingine kinasababisha kingine, ni mnyororo huu. Tunaamini kwamba mnyororo huu lazima uwe una mahala pa kuanzia, sio mnyororo ambao hauna mwanzo. Lakini John Stuart Mill huyu ni Mwingereza aliyekufa mwaka 1873, 1873. Yeye hoja yake ilikuwa ni kwamba hakuna kanuni hii, hakuna principle hii. Na yeye kwa hakika alikuwa ni mtu alioathirika na falsafa za David Hume. David Hume ni kama mwalimu wa huyu katika hizi fikra. Na mara nyingi sana tunapozungumza kuhusu wakanushaji wa kanuni hii ya usababishi, mimi naiita Kiswahili kanuni ya usababishi, Wanaonasibishwa na ukanushaji wa kanuni ya usababishi wengi wanarejea kwa nani? David Hume. David Hume ni mtu alokufa mwaka 1776, manake ule mwaka wa uhuru wa Marekani 1776. David Hume. David Hume ni mwanafalsafa pia wa Kiingereza anayekataa kanuni ya causation, causality, causal effect relation. Sasa huyu John Stuart Mills alikuja baada yake, yeye ni alikufa mwaka 1873. Alikwenda mwendo huo, alichukua madhhabu hayo. Yeye katika hoja yake ni kwamba ikiwa kila kitu kina sababu, basi lazima na Mungu naye awe na sababu, kwamba Mungu kaletwa na nani, kilichomsababisha Mungu awepo ni kipi, ikiwa tutakubaliana. Lakini tukirejea kwa Aristotle, mmoja katika walimu wakubwa wa wanafalsafa, yeye amekufa mwaka 323 kabla ya kuzaliwa Kristo, KK. Yaani toa miaka 2020 jumlisha na miaka 323 ndio umri wa Aristotle. Yaani ni mtu wa zamani sana. Hawa kina Hume na kina John Stuart Mills ni wajuzi, Wajuzi sana. Na wengi wameathirika na falsafa ya Wagiriki ya kina Aristotle na wengine, kina Socrates na wengine. Sasa Aristotle anasema kwamba anaamini juu ya kanuni ya usababishi, anaamini juu ya falsafa hii, na anasema kwamba kila kitu kina sababu, lakini vyote vinaishia katika almusabbibil wahid. Almusabbibul wahid huwa Allah. Taban hatamki Allah ni Mungu, kwa sababu Allah ni jina la Mungu kwa Waislamu ambalo ni jina la Mwenyezi Mungu, halina mudhakkar wala halina muannath, halina lugha nyingine yoyote ile. Kwa hivyo ni Mungu. Huu ni mtizamo wa Kiaristoto, na mara nyingi nasema kwamba ni makosa sana kuwahukumu moja kwa moja kwamba wale filosofa wa Kigiriki walikuwa ni walahidi. Hapana. Socrates alikuwa ni mtu ana imani sana ya kidini. Ilikuwa ni dini gani? Allahu aalam. Kuna wengine wamempeleka mpaka mbali ambapo sitaki kusema, lakini alikuwa ni mtu aliyepigania haki za kijamii na alikufa. Kama angekuwa ni Muislamu, ikithibitika alikuwa na imani ya kidini, basi alikufa shahidi Socrates. Sasa Aristotle imani yake ni kwamba kanuni ya usababishaji ipo, kila kitu kina sababu, lakini zote zinaishia katika almusabbibul wahid, Mungu ambaye ni msababishaji wa kila kitu. Sasa hawa si kwamba wanakataa mutlaq kuwepo kwa kanuni ya usababishi. Ukisoma fikra za Hume, David Hume, na fikra za John Stuart Mills, wao wanaamini kwamba hivi vilivyokuwa duniani havionyeshi kanuni ya usababishi, ni mazoea, ni experience tu ya kwamba tulipoona kwamba kitu hiki namba moja ikitokea huwa inakuja hii namba mbili, basi tunahukumu kwamba moja mbili inasababishwa na moja. Yaani uzoefu tu wa maisha yetu ya kawaida kwamba hiki kitu namba moja kimetokea, kisha kikatokea namba mbili, kisha kikatokea namba tatu. Kwa kuwa tumezoea kuona, tunahukumu kwamba namba tatu imesababishwa na namba mbili na namba mbili imesababishwa na namba moja, lakini si kweli. Hili ni suala la kiakili na taswira ya binadamu, sio suala la ki-experience na suala ambalo lina uzoefu. Yani uzoefu kwa maana ya kwamba history repeats itself, kwamba ikiwa hivi principle lazima iwe hivi. Hapana, bali ni suala la kidhehenia, la kitaswira tu. Huo ndo msingi hasa wa fikra za David Hume. Taban mambo haya yanahitajia zaidi ya darasa moja na ufafanuzi wa ndani. Nachotaka kusema kwa kurahisisha fikra, nini maana ya kanuni ya usababishi? Ni fikra nyepesi tu kueleweka, japo ni ya kifalsafa. Tunapozungumza jua, jua linasababisha mvuke, Kupanda kutoka katika uso wa dunia. Uso wa dunia sehemu kubwa maji, zaidi ya 70%. Kwa hivyo jua linapokuwa kali, mionzi yake ikalenga uso wa dunia, sehemu ya maji ile husababisha mvuke, evaporation. Mvuke ukapanda juu kwa sababu ni mwepesi sana. Ukifika kule ukakusanyika, pakapita sababu mbalimbali ambazo Qur'ani yenyewe imetaja. Kuna aya kadhaa ndani ya Qur'ani zinaonyesha namna gani mvua inapatikana. Ule mvuke baadaye ukasababisha nini? Mvua. Acha kwamba kuna mawingu yametokea, kuna upepo unasafirisha, eh? Kuna mawingu, kuna upepo unasafirisha kutoka eneo moja kwenda jingine. Acha suala la kwamba kuna maeneo yanakuwa influenced na mvua zaidi, ya miinuko, yana miti mingi, eh? Zote ni sababu hizo. Kwa hiyo mvua inashuka. Tumetoka kwenye jua, eh? Tumekwenda katika maji, tumekwenda katika mvuke, tumekwenda katika mawingu sijui na upepo, tumekuja sasa hivi katika maji ambayo yanaitwa mvua, tumekwenda katika mimea. Ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, mimea imestawi, nafaka zimekuwa. Tumetoka pale tumekwenda kwenye chakula cha binadamu, vile vinasababisha chakula cha binadamu. Tumetoka katika kusababisha chakula cha binadamu, tumekwenda katika uhai, kwamba chakula kimeleta uhai, kwa sababu kama binadamu hali hanywi hawezi kuendelea kuwa hai. Sasa huo ndio mlolongo na mnyororo wa dhana ya nini? Usababishi. Kwa hivyo kuna causal effect relation, yani kuna uhusiano baina ya sababu na matokeo, athari. Hili linakubalika kwa Waislamu na Qur'ani haikatai. Ukisoma aya mbalimbali za Qur'ani, kwa mfano kama utasoma kuhusu Dhulqarnaini katika Surat Al-Kahfi, tuliwahi kusoma tafsiri ya Surat Al-Kahfi, na Qur'ani ikasema hivi kumwambia Mtume, wanakuuliza kuhusu Dhulqarnain, nani huyu bwana? Na tulisoma kwamba ni mtu aliyefanikiwa na akafanya mambo makubwa, kuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ni mtu aliyezunguka dunia hii mashariki na magharibi yake. Mungu akatoa maelezo kumpa Mtume kwamba ni nani Dhulqarnain. Maelezo ya Mungu yalikuwa hivi katika Surat Al-Kahfi, akasema inna makanna lahu fil ardh, sisi tulimmakinisha katika ardhi. Ananasibisha ule uwezo wote aliokuwa nao Dhulqarnain na yeye ndio alommakinisha, lakini alimmakinisha bila kupitia principle hii, falsafa hii ya usababishi. Na kumakinishwa ni kupewa nguvu, kama ilivyotumika kwa Yusuf katika surati Yusuf, namna Mungu alivyompa nguvu. Wanumakkina lahum fil ard wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, kwamba Mwenyezi Mungu wanyonge atawamakinisha katika ardhi kama alivyommakinisha Musa na wafuasi wake, yani kuwapa nguvu na uwezo wa kutawala sasa wao badala ya madhalim. Kwa hivyo aya hii inatufundisha kwamba Mungu ndiye aliyempa uwezo nani? Dhulqarnain. Lakini vipi? Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa sababu ya kila kitu. Wengine wanafasiri njia za kila kitu, yani anahitaji jambo fulani akapewa sababu ambazo zitamfikisha kule, sio? Anahitajia jambo fulani, Mungu akampa sababu. Kwa hivyo kwa nini aliweza kufanya aliyoyafanya Dhulqarnain? Kwa sababu alipewa sababu zinazoleta athari, matokeo, ndio ile causal effect relation. Yani alipewa uwezo wa kufahamu sababu, lakini na yeye kwa sababu alikuwa ni mtu mwema, faatbaa sababa, akafata zile principle, zile sababu, akafikia katika tija na matokeo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu hatukatai hiyo kanuni ya usababishi. Qur'ani haikatai.
Lakini Mungu kasema makanna lahu, tulimmakinisha. Kwa hivyo sababu ya yeye kuweza yale yote hatimaye inaishia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutoe mfano mwingine katika Qur'an. Kwa mfano Nabii Ayub alayhi salam, katika mitume wanaopigiwa mifano, mitume waliougua muda mrefu. Acha mimi na wewe tunaugua kidogo tu tunaweza tukakufuru. Miaka 18 baadhi ya ulama wanasema ni mgonjwa, lakini ni nabii wa Mwenyezi Mungu. He, mgonjwa. Wote waliozungumzia hata hii corona hakuna anayesema itadumu miaka 18 kwa experience. Sasa hii experience hii pia kuna haja ya mjadala. Na hapa ndipo unaweza ukamzungumza Ibn Khaldun kama katika watu waliojadili dhana ya causality na mtazamo wake ukoje. Na ndio utakapofahamu kwamba al-Ashaira na imani juu ya aljabriya, fatalism, inaathiri vipi katika dhana ya causation. Si Waislamu peke yao, ndugu zangu, katika akida hii fatalism imo hata kwa wasiokuwa Waislamu. Hamjawahi kuona watu ambao wanaugua kisha wanafunga milango, wanafanya maombi ili Mungu awaondolee maradhi, na wanawakataza wafuasi wao wasiende hospitali. Hao wanakanusha kanuni ya usababishaji au wanaikubali? Mtu anayeamua yeye na wafuasi wake wafunge milango, waombe dua ili wapone, lakini wasitumie dawa, wanakanusha kanuni ya usababishaji au wanaiamini? Hao wanakanusha. Hawa wanaamini kwamba anayefanya ni peke yake ni Mungu. Ni kweli Mungu anafanya, lakini Mungu anazitambua hizo kanuni au hazitambui? Kaziweka au hajaziweka? Ndio utaona ikhtilafu za madhahibu ya aqida zinasababisha watu wawe na mtazamo tofauti katika dhana ya causality vile vile. Sasa Nabii Ayubu kaugua miaka 18, inasemekana mpaka akitoa harufu, mpaka akikimbiwa na watu. Lakini nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipofikia sasa aponywe na Mungu, Mungu hakumponya tu kwa urahisi, kwamba madhali umeomba dua basi Mungu anakuletea ponyo basi imekwisha. Alimfundisha vitu vya kumponya. Alimfundisha nini? Kwa lugha nyingine dawa. Haya, dawa ya nini na wewe Mungu upo? Madaktari wa nini na Mungu yupo? Kwa hivyo utaona kila mwenye akili timamu anaamini dhana hii, lakini ndio utaona mtazamo tofauti wa kina Hume kwamba ipo, lakini si matokeo ya uhalisia katika maisha yetu ya kawaida, bali ni swala tu la kidhania na uzoefu, kuzoea kuona. Tumeipa principle, tumeipa kanuni, lakini kwa hakika hakuna kanuni. Sasa Mungu alimwambia Ayubu, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabun, piga piga kwa miguu yako katika ardhi. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani inaeleza kwa mukhtasar, urkudh birijlik, piga piga kwa miguu yako katika ardhi, pakabubujika maji. Yalipobubujika, Mungu akamwambia hadha, haya maji haya, mughtasalun baridun wa sharabun, ni sehemu ya kuogea. Mughtasal ni baridi na ni ya kunywa. Kwa hivyo tiba yake ilikuwa ni kuogea maji yale na kuyanywa. Yale maji yalikuwa ni sababu, hayakuwa ni sababu? Yalikuwa ni sababu ya kupona Ayubu. Lakini Mungu ndiye aliyeyapa maji yale sifa ya kuponya. Na hili ndio tunalozungumza sana, kwamba nyuma ya sababu zote kuna almusabbibul awwal, msababishi wa kwanza ambaye ni Mwenyezi Mungu. Unaposema wewe kwamba virusi hivi vinaleta maradhi, maradhi ya malaria, unaposema bakteria hizi zinaleta maradhi pengine ya kolera, kuharisha na tumbo kuchafuka, mtu kutapika, Unaposema fungus hawa wanasababisha tatizo la ngozi, suala ni kwamba nani kavipa sifa hiyo ya kuweza kusababisha? Yani ile sifa ya virusi hivi kuweza kusababisha maradhi, ile nature yake, umbo lake kuwa vinaweza kusababisha, nani kavipa sifa hiyo? Au tunataka tuvipe vyenyewe sifa na uwezo? Suala ni kwamba je, vyenyewe vinafahamu kwamba vinasababisha maradhi? Au vyenyewe pia vinapigana kusurvive? Yani vinataka viishi kama wewe. Kwa lugha ya vijana tutabanana humu humu, na sisi tunataka kuishi, eh? Kwa hiyo kirusi kinapokuwa katika mwili wa binadamu kinatambua kwamba kinamsababishia maradhi, au na chenyewe kinapigania kusurvive? Kinapigania kuishi, sio? Kama kinapigania kuishi, kwa nini tukipe mamlaka na uwezo kwamba chenyewe ndio kinachosababisha, wakati chenyewe hakijui? Kinahitajia kuishi. Na ndio tatizo la sisi kuamini kwamba science ndio solution, kwamba swala hili linahitajia majibu ya kisayansi. Kisayansi hili limetokana. Tabaan, Kiislamu hakuna dichotomy baina ya religion na science. Hakuna mgongano. Yaani mtu anayekanusha sayansi anakanusha sababu. Unakaa unasema hapana, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ndio, ni Mungu tu, lakini Mungu si ndio aliweka principle hizi? Mungu si anayekutaka wewe upitie taratibu hizo? Niwapeni mfano mzuri. Mungu ndiye anayeleta ushindi kwa Waislamu. Tunazungumza Waislamu kwa maana ya kupigania haki, kusimamia haki, kumtangaza Mungu. Lakini mnapoingia katika vita, Mungu hajawapeni utaratibu wa vita ili mshinde. Yaani nyie puuzeni kanuni zote za kijeshi kwa sababu Mungu yupo na mtashinda. Huo ndio Uislamu. Huko ndio kutawakal huko. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiingia katika medani ya vita, alikuwa akipanga, nyie mtakaa hapa, nyie ambao mna farasi mtakuwa hivi, nyie warushaji mtakuwa hapa, nyie msiondoke hapa, nyie mkiona hivi fanyeni hivi, nyie kina mama mtakuwa mnatizama watu wenye majeraha na nini, eh? Kwa hivyo Mtume alikuwa akijipanga kabla hajaingia katika vita, kwa sababu akifahamu kwamba vita ni mikakati, ni mipango. Na Mungu akamwambia Mtume na kutuambia sote, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni dhidi ya adui yenu kwa namna yoyote ya nguvu mnavyoweza. Sasa vita vya Badri vya kwanza wakashinda. Swali ni kwamba kwa nini walishindwa vita vya Uhud na Mtume yupo, lakini Waislamu wakashindwa? Kwa sababu nukta muhimu hapa ndugu zangu ni kwamba kufuata kanuni za usababishi, kama tutakavyoona, nagawanyika katika aina mbili: asababia alkaunia wasababia atashriia au almaanawia. Inshallah katika darasa yetu ijayo tutafafanua kidogo. Utagundua kwamba yoyote atakayefuata kanuni hizo za usababishi, awe Muislamu asiwe Muislamu, atafikia malengo. Na hili ndilo wengi hatulielewi au hatutaki kulielewa, kwamba hata kama mtu ni mkanushaji, sipendi kumuita kafiri, wengine wanamuita kafiri, neno ambalo tabani ni neno relative, kwamba kila mmoja ni kafiri kwa mwenzake, kila mmoja ni mkanushaji kwa mwenzake. Na kama likionekana kwamba kuna wakati linaleta kigugumizi, kuna namna ya kulizungumza, sio? Sasa la msingi ni kwamba unataka kuwa tajiri wewe, hivi hakuna principles za kumfanya mtu awe tajiri? Hakuna kanuni za usababishi katika utajiri, kwamba wewe ukitaka kuwa tajiri lazima uwe na utaratibu fulani katika biashara zako, na uwe taban katika kanuni vile vile za mtu kuwa tajiri mkubwa ni katika lile tulilozungumza jana vile vile, kanuni ile ya anwai, kwamba mtu asiwekeze katika biashara moja. Yani asifikirie kwamba yeye anafanya biashara tu ya mazao, biashara tu ya nguo, biashara tu sijui ya kuuza huduma.
Awe na variety mbalimbali za biashara. Na hii ni kwa uzoefu duniani kwamba watu wengi waliokuwa wafanya biashara wakubwa, mabilionea, ni watu walioinvest katika maeneo mbalimbali, hawakufocus katika eneo moja. Sasa la msingi ni kwamba biashara ina kanuni, vita vina kanuni, kila kitu kina kanuni. Mtume alipowapanga akawaambia, jamaa, hapa nyinyi msiondoke, hata mkiona sisi tumeshindwa msitoke hapa, sisi tuko kule tunapambana, nyie kaeni huku. Mtume alikuwa anafahamu kwamba katika milima hii tuliokuwa medani ya vita hii, watu wanaweza kutuzunguka nyuma. Kwa hiyo akaweka jeshi mahala. Lile jeshi limekaa kuzuia watu wasizunguke nyuma, wakawafanya Waislamu kuwa wako katikati. Haya, nyie mmevunja kanuni katika kanuni za vita zinazosababisha ushindi, zinazosababisha ushindi. Maadui wamekuja wamewazunguka, mkapigwa, mkashindwa. Mungu ataendelea kuwa yupo na nyie mmevunja kanuni, na Mungu yuko pale pale. Na ndio mtakapofahamu kwamba suala la causality, causation, causal effect relation linahusu tauhid. Ni suala la kitauhidi. Katika kuamini kuwepo kwa msababishaji wa mambo ambaye yuko nyuma ya mambo, ambaye akiamua yao yatakuwa, tabaan anaweza kuzuia hii kanuni. Akizuia tutasema huu ni muujiza, eh? Kwamba moto unachoma, lakini akiwaambia uwe bardan wa salaman ala Ibrahim, kisu kinachinja kinakata. Akiamua kisikate atakinyima ile sababu, kwa sababu yeye ndio aliyokipa sifa ya, yani swali ni kwamba moto kweli una material mbalimbali zitamfanya mtu aungue. Nani kaupa moto huo material hayo? Na hayo material nani kaipa sifa, kayapa sifa hiyo? Huu ndio mjadala. Lakini ili tufahamu kwamba masala haya ni marefu, ingiza kanuni hii katika jamii, katika maisha ya kijamii. Na uwanja huo ni uwanja wa Ibn Khalduni, kwa sababu ni mwanafalsafa wa history. Ibn Khalduni unaweza ukamgawa katika mafungu matatu. Alichoandika yeye, ule mukaddima wake katika tarehe yake ambao ni falsafa, kwa miezi mitano sita akiandika, unaweza ukamuita kwamba ni muasisi wa ilmu al-ijtimai. Unaweza ukamuita kwamba ni muasisi wa ilmu al-hadarat, civilizations mbalimbali, empire mbalimbali anazizungumzia. Haya ni mambo ambayo amekwenda nayo sana. La tatu, unaweza ukamuita kwamba ni muasisi wa philosophy of history, falsafa ya historia. Kwa hivyo ni mwanajamii, anazungumza mambo ya kijamii zaidi. Tunahitajika kuiona dhana ya causation kwa mujibu wa Ibn Khalduni na katika maisha ya kijamii. Lakini leo inshallah tutakomea hapa tulipofikia, kwa matarajio inshallah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.